Lakini tumeshinda kulipa watu kwa sababu ile system tumewekewa imefail. Jana nimekuwa na PS wa Treasury, Accountant General, Director wa IFMIS, huku na communicate na watu wangu. Mwangaza leo imetoka kidogo, lakini si peke yetu, ni Kenya mzima. Kwa hivyo haya mambo tutazidi kurekebisha, na mimi nawashukuru sana wale ambao macontractors, haswa wale ambao wameokoa watu wetu wakati wa shida. Nyinyi mliokopa pesa ya watu, mkakopa magari ya watu na mkapelekea watu maji wakati wa shida, hiyo malipo yenu kwanza inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ya pili, serikali ya kaunti inawathibitishia pesa yenu mtalipwa, lakini tafadhali tuvumiliane. Mimi naambia watu wangu wa finance, anza kulipa ile kidogo kidogo, ili watu angaa watoe ile deni ya gari, alafu ile inabaki watu wafikiriwe. Kwa hivyo tunawashukuru na tunajali maslahi yenu, msiwe na wasiwasi, hasa wale macontractors wengine ambao wana retention pia. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haya mambo tutafanya haraka. Pesa yetu hata ya mwezi huu tayari iko tayari kwenda kuchukuliwa Nairobi, ile iko sasa. Tutahakikisha. Mimi sina haja ya pesa kukaa kwa account, ninazipeana kwa wenyewe. Hata wewe ukiingia kwa njia nyingine, mimi napelekea kina mama harambee, ingawaje sasa bahati mbaya harambee imefungwa, sina haja ya kuweka hiyo, ile Mungu amenipatia inanitosha. Miaka 30 na kitu nimefanyia serikali, sijaitwa mwizi. Wakati nakuja kutumikia watu wangu, ndio wengine wanaanza kuwa na lugha chafu kama hiyo, lakini hiyo sitawajibu kwa sababu mimi nafikiri nimekomaa kisiasa na kimaisha, na umri wangu hainiruhusu kujibu watu hawa. Jambo lingine ningependa kuwagusia, tunamshukuru sana Senator Ali Abdi Bule. Akikasirika kuna wakati ananichapa wiki mbili tatu mfululizo, lakini baadaye ikifika wakati ya kuangalia ukweli anasimama na ukweli. Mimi namshukuru, tafadhali tumpigeni makofi kwa sababu lazima kila mtu tumpe haki yake. Wakati wa juzi sisi tuliambia serikali ya kitaifa, pesa yetu tumefanya kazi ya wananchi, hata tumejenga nyumba ya gavana, lakini haitoshi kujenga ile ofisi, sisi tunajenga ya ghorofa. Tupatieni ile pesa inayobaki Nairobi. Asilimia 85 inabaki Nairobi, asilimia 15 na ndio inagawanyiwa kaunti 47. Tulienda na yeye tukasimama pamoja. Kaunti ya Tana River ni katika kaunti tano, serikali ya kitaifa imeahidi kutujengea ofisi ya ghorofa 4. Nashukuru.